Unakumbuka siku moja Yesu akakaa, ukisoma Yohana sura ya 4, anakaa kwenye kisima cha Yakobo. Biblia inasema alikuwa amechoka, akakaa vivi hivi. Kwa wakati mwingine Mungu anafanya akiwa amechoka, akajua huyu nikimpa miguu mizuri ataitumia kukata ngwara, kuwaangusha watu kwenye dhambi. Anaweka miguu tu, bora utembee umo duniani na wewe, lakini hiyo hiyo bado mwanadamu anaringa nayo. Wale watu wakazingira nyumba, wanataka wafanye ushoga. Kwa mambo ya ushoga yalianzia Sodoma, Gomora. Huko ndiko yalikoanzia mambo ya ulawiti, mambo ya wanaume kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kuoana kwa wanawake. Eti leo mwanaume anaolewa. Halo, tishio duniani, janga kuu la dunia. Mwanamke anaolewa kwa sababu Mungu alipanga aende azae watoto, lakini mwanaume anaolewa na mwenye ndevu mwenzake. Wote wamevaa suruali, halafu sijui ndio tuimba anameremeta. Nani anayemeremeta wakati sura za wanaume ni ngumu? Sijaona hata wakivaa shela. Sina maana na madharau, hapana. Mimi nazungumza dhambi ni mbaya. Mwanaume usiolewe, sio mpango wa Mungu wewe kuwa mke wa mtu.
Amen. Yesu, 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 Yesu.
Lakini leo ukisema ukweli, yule mhubiri ni mbaya, ni mkali, wanaanza kukutafuta. Kama Mikaya anahubiri ukweli lakini anatiwa gerezani, wanamfunga kwa sababu ameikemea dhambi. Lazima tuikatae dhambi, maana dhambi inaleta hukumu ya Mungu. Dhambi inaleta wanadamu kuangamia. Dhambi inafanya Mungu ahukumu ulimwengu. Kwa lazima tupige kelele, tuambie dhambi ni mbaya, waache. Dhambi ni mbaya, wanadamu tuache. Acheni mambo ya dhambi, acheni mambo ya uzinzi, acheni mambo ya uongo, acheni mambo ya uovu wa kila namna, acheni.
Amen.
Maana Mungu hapendezwi na uharibifu. Akaiona miji ya Sodoma, watu walivyokuwa wamejaa tamaa. Ndio maana leo hata tukiwatafuta mabikira huwaoni. Kabinti kana miaka 12 kalishauza ubikira, wapi haijulikani. Kalipohongwa ile soda, ubikira wote fyu ukaisha. Biblia inasema wakubwa kwa wadogo walikuwa wamepigwa upofu, kila mtu mwili unawaka, kila mtu mwili unachachabaa, kila mtu, wote wanazingira mji, wanataka wamke Lutu. Maandiko yanatuambia wale watu kwa sababu walikuwa ni malaika, wakamshika Lutu wakamuingiza, halafu wakawapiga upofu. Ndio maana leo dhambi inawapofusha watu. Unakuta kijana miaka 15 anatembea na mama wa miaka 70. Yaani kijana miaka 15, lakini ukikuta mshikaji wake miaka 45. Kisa tu kwa sababu unajua leo sio tu wanaume wanaohonga, hata wanawake wanahonga. Akishakapata ka kijana anakahonga.
Amen.
Kanaenda kuolewa. Sasa mtu ana miaka 50 na wewe kijana una miaka 20, unategemea huyo atakuzalia watoto? Hata kuongozana tu barabarani mtoke out unaona aibu
Kabisa.
Maana chaneli hazipandi. Sura nyingine maji yanamwagika, sura nyingine maji yanakwama. Yaani leo dhambi watu wamepigwa upofu. Hajali huyo ni wa umri wake, hajali huyo ni wa saizi yake, hajali. Hata waonane barabarani twende, hamjui, hajui alikoanzia, hajui anakoelekea, hajui kama ni mzima, hajui kama ni mgonjwa. Biblia inatuambia wakamwambia Lutu, kimbia, toka kwenye huu mji, maana tumekuja kupaharibu. Nataka nikwambie dunia hii itaharibiwa. Ndio maana tumesoma maandiko katika Matendo ya Mitume 3:19. Biblia inasema tubuni basi mrejee. Mungu anachokitaka kwa mwanadamu ni toba. Akubali kuwa amekosa, akubali kuwa ni mwenye dhambi, atubu, arejee, na sio kutubu kwa kumdanganya Mungu. Maana kuna wengine nao wanamfanya Mungu kuwa kama shemeji yao. Jumapili hii ametubu, akitoka anaenda kufanya yale yale, na Jumapili ijayo anakwenda kutubu, akitoka pale anafanya yale yale. Mungu sio shemeji. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Leo anawabembeleza wanadamu, leo anatoa muda wa wanadamu. Nataka nikwambie, Mungu huwa anatoa muda, anambembeleza mtu, anamsihi mtu. Wakati ukiisha, Mungu huwa hana huruma. Wakapewa muda, Lutu akaanza kuongea nao, akaanza kuzungumza nao, lakini hawakusikia. Yaani ilikuwa kama achezae, kama leo tunaanza kuhubiri, yaani ukajiona huko matawi, wanaona kuacha tuwaache hawa wajinga. Na mimi nakwambia hivi, Biblia inasema tujapokuwa wajinga, ili mradi tuna Yesu, hakuna cha kupotea. Leo watu wamepigwa upofu na dhambi. Unakuta mtu anajidanganya, kwa sababu kuna condom. Kwa sababu kuna condom, basi huo ni usalama tosha. Nataka nikwambie condom haitakusaidia. Kwani wangapi wanaathirika na condom wanazo? Michepuko. Eti mtu anachepuka. Unachepukia wapi? Kwa shetani. Unachepukia kwenye dogodogo. Wengine dogodogo nakwambia ni balaa kwao, asione kadogodogo tayari pressure imepanda. Pressure imepanda. Ameona kadogodogo, kadogodogo kenyewe kako uchi. Leo watu mpaka kwenye nyumba za ibada wanaingia wakiwa wamevaa nusu uchi. Sijui wanataka nini. Haya mamili yamekuwa balaa kwao. Ili akiingia basi anaanza na staili, badala ya imbe staili za kitakatifu, anaanza staili za kukata viuno. Yaani analisakata. Maneno utasikia yanamsema Yesu, lakini staili utafikiri kiunoni hana
Amen.
nguo yenyewe aliyovaa choka mbaya. Watu wa Sodoma, ulimwengu leo umeharibika. Usalama tunaupata wapi? Ninatangaza usalama unapatikana kwa Yesu peke yake. Tubu, rejea, tubu na kuacha dhambi, tubu na kugeuka, tubu na kumgeukia Mungu aliyekuumba.
Amen. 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 Amen.
Biblia inasema Tunaburudika. Kwa Yesu kuna burudiko.
Amen.
Sidaiwi na hela ya mtu, sidaiwi nimekunywa soda ya mtu, sidaiwi na chochote. Leo watu wanatembea wanadaiwa. Alinunuliwa soda hajailipia, alikula mishikaki hajailipia. Kwa hiyo akimwona mdemu wake anakwepa, akimwona anakuja njia hii anakata kona, kwa sababu anadaiwa. Yaani watu wanadaiwa mpaka na soda za 500 na zenyewe wakazilipie, mshikaki wa buku na wenyewe akaulipie, biskuti nazo akazilipie. Biblia inasema, inaagiza tubuni, mbadilike. Mungu anataka toba, Mungu anataka mabadiliko kwa yale uliyoyafanya. Mungu yuko tayari, ukirejea anasamehe, anafuta.
Amen. Yesu, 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 Yesu.
Wale watu Lutu alisema nao hawakuelewa, mpaka ikafika alfajiri na mapema, wakawashika mkono Lutu na binti zake na mke wake, kwa jinsi walivyowahurumia, wakaanza kuwatoa, wanawasaidia kukimbia, wanamwambia kimbia. Mungu akawavumilia, wakakimbia kwenye mji wa Soari. Biblia inasema walipoingia Soari, ndipo Mungu akaachilia kiberiti, akanyesha. Waliokuwa wanacheka wakaanza maombolezo, waliokuwa wanamcheka Lutu wakamuona wa maana. Leo tunakuhubiri injili ya Yesu Kristo, unatuona sio wa maana. Iko siku utakumbuka, kumbe wale walikuwa watu walikuwa ni wa maana, kumbe wale waliookoka walikuwa ni wa maana, kumbe wale wahubiri walikuwa ni wa maana, kumbe wale vijana waliokuwa wanarukaruka walikuwa ni wa maana.
Amen. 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 Amina, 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 amina.
Iko siku, iko siku watu wa Sodoma hawakuelewa, walimcheka Lutu wakamwona mjinga huyu, lakini wakati Mungu amemtoa, ndipo kiberiti moto ukawashwa. Walikuwa wanaiona dhambi ni tamu, iligeuka kuwa chungu. Kama alikuwa na malaya wake, moto unawaka, nani amsaidie mwenzake? Akianza kuwaza kwamba akimbie mpaka aje atoke, atakuwa ameteketea kabla hajatoka kwenye moto. Atakimbia kilomita ngapi? Mbele moto unawaka, nyuma unawaka, mji wote unawaka, kila kitu kiliteketea. Biblia inasema Mungu akaiangusha miji ya Sodoma na Gomora na lile lote bonde zuri lilivyokuwa, Mungu akaangusha. Nataka nikwambie, Mungu anapokasirika huwa ni sekunde, mabadiliko yanatokea. Akikasirika Mungu ni dakika sufuri, mambo yanabadilika. Hebu kabla Mungu hajamwaga hasira yake juu ya wanadamu, hajamwaga hasira yake juu ya ulimwengu huu, tubu, rejee, utoke, ukimbie kutoka kwenye dhambi, kimbia, ugeuke, uje kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na kiberiti. Hapakuwa na pa kukimbilia. Mungu akikubana kwenye kona, hauna pa kukimbilia. Hakuna pa kusema ngoja sasa nikimbie. Biblia inasema kila kitu kiliteketea. Dhambi iliyokuwa nzuri, mbili iliyokuwa inawatesa, yote iliteketea. Alafu fikirie, kati ya ile miji yote akapona Lutu. Lutu na yeye akatolewa, akaenda na yeye akakumbuka washikaji wake, akageuka nyuma, maana aliwakumbuka. Kuna watu leo wanaweza kuja huku wanakumbuka yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Hapana, hakuna mwanamke anayeolewa na wanaume wawili. Yesu ni mwanaume, akisha kukuokoa usimchanganye na shetani. Kama Yesu ni Yesu tu, kama ni shetani basi uende huko huko, lakini kama ni Yesu tunaingia kwa Yesu, halafu tunatia nanga. Nimetia nanga we yangu kwa Yesu Kristo. Ni kujitakasa, ni kujitakasa, ni kujiweka tayari, maana ninajua iko siku mwanaume yuwaja mbinguni, iko siku mwanaume yuwaja kulichukua kanisa.
Amen. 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 Twende, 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 twende kwa Yesu, twende kwa Yesu.
Hakuna michanganyo, usiwe na michanganyo. Mungu unamtaka na shetani unamtaka. Ya Mungu unayapenda na ya shetani nayo unataka. Biblia inasema Mungu hayuko radhi, hawi tayari na watu walio na uvuguvugu, anawatapika. Mbinguni wanakwenda watakatifu, sio wataka kitu.
Amen. Amen, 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 amen.
Bwana mwingine ameingia kwenye nyumba ya ibada anataka kitu, amejiunga kwenye kwaya anataka kitu, lengo la kumtumikia Kristo hana, ila ni mtaka kitu. Lazima uwe na makini. Hata yule anayesimama karibu na wewe, kila mkisimama kuimba anataka aje akae karibu na wewe. Chunga, chunga chata mbaya. Maana miili ya watu leo ni hatari, ikiguswa tu imesha waka. Ndio maana huwezi kumwambia mtu ninakupenda akakwambia hapana, hata kama ungekuwa na sura isiyoeleweka. Yaani hata kama ungekuwa na macho ambayo hayakubaliani, moja linaangalia huku lingine linaangalia huku, ukishamwambia tu ninakupenda, ukakopa na kakizungu kakukopa I love you, atakwambia nilikuwa tu tayari. Yaani hata mimi yaani kwani utanipa nini? Tunywa kwanza soda, ulainishwe kwa soda. Haleluya. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Usikae kidhambi dhambi.
Amen.
Kaa kiyesu Yesu. Dhambi hatuichekei. Dhambi hatuiuzii meno. Lazima uwe mkali kwenye dhambi. Tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, kwa sababu dhambi haimburudishi mtu. Ndio maana mtu akishamaliza kuitenda dhambi tayari na raha inakosekana, amani inakosekana, pressure zinapanda. Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini ameua? Kwa nini amepiga? Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini ameiba? Maana ndani ya dhambi na uharibifu hakuna burudiko. Na iambia dunia yote, tubuni mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa.
Amen. Amen.
Ni juu ya kila mmoja kusarenda. Toba ni ya mtu binafsi, maana dhambi anafanya mtu binafsi, anaitenda mwenyewe kwa siri. Na toba anatakiwa mtu atubu binafsi, atengeneze na Mungu, kwa sababu mbinguni hatuendi mume na mke, hatuendi kwa kushikana mkono, hatuendi kwa kulazimishana twende twende. Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake Mwenyewe. Aliishije duniani? Unajua watu hao wanawaza, wanafikiri kwamba Mungu hawezi kurekodi matukio. Sikiliza, leo kama wanadamu wanaweza kurekodi matukio yote yanayotendeka duniani, hata kama yametendeka kwa siri, lakini yakarushwa hewani, ukaenda kwenye runinga ukayatazama ukayaona. Mungu anarekodi matendo yote ya mwanadamu. Kama unaishi na afisi, kama unaishi na majini, kama unaishi na madawa, hiyo ni juu yako. Rekodi ya Mungu ina rekodi kila kitu. Miji ya Sodoma na Gomora ikateketezwa. Mungu anaponya watu wachache kwa sababu ulimwengu ulikuwa umeharibika. Hata leo dunia imeharibika. Ninasema dunia iache ushoga, ninasema dunia iache mauaji, nasema dunia iache dhambi, dunia igeuke, na kanisa nalo tumlilie Mungu kwa sababu ya uharibifu unaotokea, ili yamkini Mungu aponye taifa, aponye mataifa, aponye ulimwengu wote.
Amen.
Mungu aponye ulimwengu wote. Uharibifu unaotokea, unakuta mtu anaacha mke wake, anaenda kuchukua mke wa mtu, wanaenda kuanza maisha. Mwizi. Unajua watu wameiba vitu mpaka wanaiba na wake za watu. Watu wameiba vitu mpaka wanaiba na waume za watu. Anamuiba majizi. Tubadilike, tugeuke. Hasira ya Mungu kabla haijamwagwa. Naomba tusimame. Mungu huwa anatoa muda.
Amen.
Neema ya Kristo bado ipo. Sodoma na Gomora ikaangamia. Mungu ana hasira na ulimwengu. Anataka wanadamu watubu, waache, waache, waache maovu yote.
Hebu tuimbe.
Maisha yako. Kama upo, yawezekana unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nikuombe usogee hapa mbele. Kama upo mtu wa jinsi hiyo, namtaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sogea mbele hapa niombe kwa ajili yako. Na yawezekana wewe ni mgonjwa, bado Yesu Kristo anaponya. Uponyaji wa Yesu bado upo. Uponyaji wa Kristo Yesu bado upo. Nguvu ya Yesu bado ipo. Asante kwa sababu nalituma neno lako Mungu, ili liwe tu ushuhuda kwenye masikio ya kila mmoja. Ninakushukuru Baba kwa ujumbe wa jioni ya leo. Ninakubariki Kristo Yesu mwenye nguvu, Mungu usiyebadilika wala kugeuka. Wewe ni Bwana wastahili sifa. Asante Bwana kufanya kazi na neno lako. Nibariki neno lako mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Nithibitishe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto, naomba mtulie sasa. Simekuja kuombewa. Kuna mtu anataka kuokoka kati yenu? Hebu Unayetaka kuokoka, inua mkono tu. Unajua zamani nilionywa sana, nilikuwa nawafukuza watoto. Hao watoto wakati mwingine tunapotea na yale maandiko kwamba Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unashindwa kujua ni watoto wa umri kiasi gani. Hawa watoto wengine hao wanajua mema na mabaya. Haya, funika macho, inua mikono. Futa dhambi zangu kwa jina la Yesu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Yesu, nakupa maisha yangu. Nifutie makosa yangu yote. Nimekubali kuokoka na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu mkuu. Na waleta watoto hawa mikononi mwako katika jina la Yesu aliye hai. Na achilia neema yako, na achilia moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze roho za uasi za kila namna, ukateketeze nguvu ya dhambi, ukateketeze uharibifu wote katika jina la Yesu Kristo. Achilia roho ya wokovu ndani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya mateso, pepo, pepo, hizo nguvu za dhambi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, wewe ni moto ulao. Yesu, wewe una, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Jamani, msaidieni huyo mtoto. Hebu mleteni hapa. Atatuliaje wakati kuna roho chafu? Wa pepo. Mshikeni sasa, mmoja ashike mkono. Hivi watu wa hapa ni wageni na mambo haya. Toka! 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 Toka pepo! Toka majini! Toka! Pelekeni mkamfanyie huduma kanisani. Katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za mateso, hizo nguvu za uharibifu, watu watatu peke yake, wengine kwa jina la Yesu aliye hai.
Fanya hiyo kazi.
Katika jina la Yesu, ewe roho chafu, pepo, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Mweke maiki sasa. Mnashindwa nini nyie? Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, toka! Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka, hatukuachi. Toka, hatukuachi. Mwache mtoto huyu. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka! Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Na haribu ufalme wa giza na mamlaka ya pepo wabaya. Mwachie mtoto huyu. Roho ya uasi ya dhambi toka, awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya mateso, pepo, pepo, kwa jina la Yesu. Msidharau kwa sababu ni mtoto mdogo, ni roho chafu zinakuwemo ndani. Katika jina la Yesu Kristo. Ewe nguvu za mateso, pepo, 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 yaani nyie, kwa jina la Yesu, toka, toka, piga kelele, toke kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Pepo bubu, pepo bubu, pepo bubu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka. Hizi roho zimo ndani ya watu zinawatesa. Mtu mzima unaweza kuona hutaki mambo ya Mungu, kumbe Kuna roho zinakutesa ndani. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, mponye mtoto huyu awe mzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho za mashetani zimwache, roho za dhambi na uasi toka kwa jina la Yesu. Roho ya wokovu ingie, roho ya wokovu ingie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya uharibifu, hiyo nguvu ya dhambi, kwa jina la Yesu funguka, kwa jina la Yesu Kristo toka, katika jina la Yesu. Hizo roho za uharibifu mwache kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo nguvu za giza toweka, hizo nguvu za uasi, shetani unayedaka watoto wadogo waache kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, hizo nguvu za giza toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, hizo roho za uasi na mapepo na dhambi toka kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ingie na kupenya na kumtakasa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, hizo hayo mamlaka ya pepo, come on, pepo, pepo wabaya, roho chafu za mashetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za yule adui, hizo nguvu za mateso, mwachie, mwachie kwanza. Hizo nguvu za mateso, hizo nguvu za mateso, funika macho, inua mikono. Hizo nguvu za mateso, huo utawala wa shetani, haya mamlaka ya giza, haya mamlaka ya pepo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mnangoja nini? Mnangoja nini? Mnangoja nini? Mnangoja nini? Pepo, mnangoja nini? Kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, toka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, pepo majini, pepo mashetani, makata, ruhani, sharifu, maimuna, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na waamuru, na waamuru kwa moto, kwa jina la Yesu aliye hai, toka. Jina la Yesu ni moto, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ulao, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu zimwachie, hizo nguvu zimwachie, hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mkakemee pepo. Namwacha mtu analewa lewa tu. Fundisho mazuri, kitabu cha maombi, kitabu cha ndoa, kitabu cha kazi za wazee wa kanisa. Bei yake ni nzuri sana. Muone mzee wa kanisa utapata hiyo huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamtukuza Bwana kwa siku njema ya leo. Ninaenda kuahirisha mkutano wetu. Tuombe. Takatifu Mungu Baba uketie katika kiti chako cha enzi, tunakutukuza, tunalibariki jina lako lipitalo majina yote. Tunasema asante Bwana kwa siku njema hii. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana uliyempa kulinena neno hili. Asante kwa kila mmoja aliyesikia na kutii na kuamua kuokoka Bwana. Tunakutukuza na kukubariki. Asante Mfalme kwa ajili ya watu wote, umma wote wa California. Bwana tunasema asante Bwana, watoto wako wanapoenda kutawanyika, tawanyika nao Bwana. Walinde, watetee, waongoze, wafikishe majumbani kwao salama. Tukiweka siku ya kesho ya tano ya mkutano, ukaonekane Bwana, katende miujiza na maajabu kwa utukufu wa jina lako. Tunakutukuza Bwana, tunasema unastahili kupewa sifa na utukufu. Tunaomba na kuamini Baba, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Kesho saa 9 uwepo mahali hapa, ni siku nyingine tena ya